Achana naye baby. Tulia. Unajua mimi sikudhani kabisa kwamba huyu binti anaweza kuwa na tabia za aina hii. Sikujua kabisa kama anaweza kuwa hivi.
Hivi John, kwani Winnie ni house girl humu ndani? Kwa nini unambania? Kwa nini usimwache aishi maisha yake? Yaani haijalishi amefanya kitu hajafanya kitu, yeye sio house girl, muache.
Lakini
Ah! Umenikwaza sana. Ah. Winnie.
Nipe mkono mpenzi, kwani moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again.
Ngoja tusikilizie.
Yaani wewe subiri, maana huo ni mwanzo. Kama ni movie trailer. Wewe ni shoga yangu, mbona umenuna?
Winnie, samahani kwa kitendo alichokufanyia John, lakini mimi naamini hajadhamiria kufanya hivyo.
Kwa hiyo ulitaka paka niwe ndio ujue kama amedhamiria au la? Sandra, acha kujifanya kwamba unanijali. Mimi sio mtoto mdogo, naelewa kila kitu. Sawa?
Winnie, niamini basi mimi ndugu yako. Kiukweli mimi sijui hata John amejuaje juaje. Na sielewi hata ni nani amemwambia. Mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Lakini I promise atakuja kukuomba msamaha.
Kwa hiyo unataka kuniambia John ameota? John si ameamka ameenda kazini? Kajuaje kama mimi na wewe mchana tumegombana? Sandra, hivi unanichukuliaje wewe? Unaniona mimi mjinga eh? Mtoto mdogo. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo ninavyoongea hapa, mimi na wewe basi tena. Kila mtu afanye mambo yake. Mimi na wewe sio ndugu, sitaki uongee chochote. Na kesho nitaamka niende nyumbani kwetu. Sijui unanielewa. Nyumbani kwetu papo. Usione nimekaa humu ndani ukajua basi sina pa kwenda. Sawa?
Winnie, kwa nini unasema hivyo? Si nimeshakwambia lakini kila kitu. Mbona unafikia huko?
Suzi, naomba niende nikalale chumbani kwako.
Sawa kipenzi.
Winnie. We Winnie wewe.
Kuna siri moyoni.
Umepauka si kitoto, yamekuja makasiriko. John, mtoto wangu, hebu fanya uwahi kazini basi. Unajua muda umeenda sana.
Kweli. Basi nikutakia siku njema.
Sawa, pia kazi njema.
Haina haja kwenda kazini.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuanzia leo umesimamishwa kazi na nafasi yako amechukua mwanamke.
Dad.
Unasemaje Mr. Tano?
Mimi na wewe tumeisha saini talaka. Vipi kama wewe na mwanao mtakuwa mna ajenda zenu nyuma ya pazia?
Dad, Unahisi naweza kufanya kitu kibaya kwenye kampuni? Baba, umenilea mimi tangu nikiwa mtoto mpaka sasa. Unanijua vizuri kuliko mtu yoyote yule. Unahisi naweza kufanya kitu kibaya kwako au kwenye mali zako?
Mimi na wewe sio ndugu. Una mama yako, lakini pia una baba yako. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo lolote kwenye kampuni yangu, nani atashangaa? Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Kwa haya yote walionifanyia wazazi wako, unahisi nitakuamini tena? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Wewe ndio ungekuwa mimi, ungefanyaje?
Dada, najua mimi na wewe kuna mambo huwa hatuelewani, lakini haiwezi kufikia wewe kunifikiria mimi vibaya kiasi hiki mzee.
John, nasema nenda kazini. Alafu nione mtu ambaye anakuzuia wewe kwenda ofisini. Nisikilize mwanangu. Mimi pia ni mmiliki halali wa ile kampuni. Nina maamuzi kama aliyokuwa nayo Mr. Tano. Kwa hiyo nenda kazini mwanangu.
Asijisumbue, kwa maana hizi taarifa hata HR anazo. Walinzi hawatomruhusu kuingia ofisini kwangu, lakini pia wafanyakazi wote hawatomruhusu. Kwa hiyo usijisumbue bure.
John.
Wini, unafanya nini?
Sandra, naomba uniache. Nadhani mwenyewe unaona ninachokifanya. Jana usiku nilikwambia kuwa nitaondoka. Au ulizani kwamba nitakubembeleza niendelee kukaa kwenu?
Nisikilize basi.
Sandra, hebu niache, usinitibue sasa hivi. Niache kabisa.
Kwani Wini bado umekasirika? Nisikilize basi ndugu yangu.
Sandra.
Wini, kiukweli mimi sijui hata ni nani amemwambia John. Lakini mimi sijamwambia chochote. Lakini usitake kuniambia kitu kidogo kama hichi unataka kiharibu ndugu wetu. Tafadhali.
Sandra, nimechoka kukaa hapa. Sitaki kuendelea kukaa humu ndani. Nimechoka madrama kila siku nyie tu. Kila siku mavisa yeshi humu ndani. Siwezi mimi, naondoka.
Wini, hivi ni kweli unataka kuondoka? Ina maana umesahau kila kitu? Kumbuka tulivyokuwa tumetekwa Wini. Tulipambana tuhakikishe tunatoka tukiwa salama. Leo umesahau yote. Unanikana, unasema mimi sio ndugu yako na unataka kuniacha. Sasa wewe ukiondoka mimi nitabaki na nani? Kumbuka bibi ametuacha wawili tu, mimi na wewe. Wewe ukisema uende, unaniacha na nani humu ndani? Tafadhali naomba usiende ndugu yangu.
Oh, Bwana John, nadhani umewahi mapema sana. Hata hivyo nilikuwa najiandaa kutoka niende kazini.
Maana si unajua nimekabidhiwa ofisi yangu sasa. Au huna taarifa?
Kitu gani unakitafuta kwenye maisha yangu? Maana nakuona sana unanyemelea kila kilicho changu. Ni kitu gani? Umeona umemkosa Sandra, sasa umehamia kwenye kazi yangu. Hauoni aibu?
Relax. Sidhani kama wewe una uwezo wa kuongea yote hayo, ikiwa mwenye kauli na mali zake yupo. Isitoshe, wewe hauna undugu wowote ule na Mr. Tano. Na kwa kifupi, mzee ameniambia kila kitu, na kwa kuwa yeye hana mtoto wa kiume, mimi ndo mume mtarajiwa wa Sandra, hivyo nahitajika kuwa msimamizi wake na kusimamia mali zake zote pamoja na miradi. Ningekuajiri, huenda hata ungekuwa sekretari wangu, lakini nahofia wewe na mama yako mnaweza mkanidhulumu mali zetu. Yeah.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Oh, moyo, roho.
Calm down. Haupaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Upo katika himaya yangu Bwana John, upo kwenye kasri la King, na huwezi kuleta vurugu kwenye nyumba yangu mimi. Nina uwezo wa kufanya chochote, na wala hautokuwa na pesa yoyote ile ya kuweza kujiwekea hata dhamana endapo nikakupeleka polisi. Jaribu kutulia. Sidhani kama kadi zako za benki zinafanya kazi tena, maana mzee amezifungia, si ndio?
King, unaweza kuchukua hiyo kazi na chochote kile ambacho unakihitaji unaweza kukipata, lakini kitu kimoja ambacho kamwe hautakuja kukipata kwenye maisha yako yote, Sandra, yeye atabaki kuwa wangu, Mrs. John. Hata ufanye nini, hiyo kazi ambayo wewe unaona kwako ni muhimu, ichukue, chukua. Lakini Sandra kamwe hautakuja kumpata kwenye maisha yako yote. Hiyo kazi haiwezi kuwa muhimu kwangu zaidi ya Sandra, haiwezi. Ulisema unaitwa King, sio? Mimi naitwa John, mume wa Sandra.
Hayupo.
Wewe ni nani? Na unamjuaje Zumba?
Nadhani hilo sio la muhimu kwa sasa. Lakini pia jua mimi ni rafiki kwako Naomi au Mrs. Tano.
Wewe ni nani hasa? Na unataka nini?
Mimi na yeye nadhani adui yetu ni mmoja, Suzi pamoja na Semeni. Bila shaka nadhani umekuja na shida na Zumba, maana bila sababu usingekuja hapa. Anyway, naweza kukusaidia kama utakuwa tayari kuungana na mimi.
Utanisaidia kivipi?
Haya mambo hayataji haraka. Kaa chini tafakari, ukiwa tayari utanipigia. Naweza nikakupatia pia namba yangu ya simu.
Huyu ni nani? Na inaonekana anajua vizuri sana. Anyway, hata hivyo sio mbaya, maana adui wa adui yangu ni rafiki kwangu. Acha tuone itakavyokuwa.
Kwa sababu yako mwanangu amefukuzwa kazi, amenyang'anywa pesa pamoja na kadi zote za benki. Sasa basi, inua hiyo miguu yako na uende ukaongee na baba yako. Nampa masaa haya mawili awe amerudisha kila kitu cha John, la sivyo hapa ndani patachimbika.
Mama, mbona sikuelewi? Yaani baba amemfukuza John kazi kivipi? Na kuhusu kadi zinaingilianaje haya mambo hapa?
Hayo maswali nenda kamuulize baba yako. Asipomrudisha mwanangu kazini, basi wewe utalipa kwa hili, kwa sababu wewe umekuwa mkosi katika maisha yake. Mwanangu alipata ajali kwa sababu yako, akawa chizi kwa sababu yako, na leo hii amepoteza kila kitu kwa ajili yako.
Mama, sawa nakubali mimi na wewe hatuelewani. Lakini unafahamu fika nampenda John kiasi gani? Na hichi kinachoendelea humu ndani mimi sijui chochote.
Binti, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Nimesema nyanyua hiyo miguu yako na ukaongee na baba yako.
Na kuona unavyohangaika kama kuku anayetaka kutaga. Sasa sijui nikupe pole ama nikupe hongera. Mama John, haya yote anayopitia John, wewe ndio umesababisha. Na leo hii amepoteza kila kitu kwenye maisha yako. Haya yote ni juu yako wewe. Kuna kauli wanapenda sana kusema watu, mwanamke mjinga na mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na hilo leo kweli nimeamini.
Nikwambie kitu, usisherehekee mapema kwa sababu hili picha ndo kwanza linaanza. Na huyu Semeni unaomuona hapa hajawahi kushindwa na chochote. Sijui unanielewa. Iko hivi, hicho kicheko unachokicheka leo nitakigeuza kuwa kilio. Nitakurudisha huko huko uswahilini kwenu ulipotoka. Unanielewa vizuri? Shezi wewe.
Naisubiri sana hiyo siku. Unajua nini Semeni? Simba akiwa mawindoni haogopi chochote kile kinachokuja mbele yake. Atakabiliana na kila kitu ili kutimiza anachohitaji. Sasa basi, na mimi hapa ndo mawindoni kwangu. So nitafanya kila kitu nipate kile ninachokihitaji. Upo mama?
Ngoja tuone.
Baba, hivi ni kweli umemsimamisha John kazi?
Hivi wewe mtoto, hiyo adabu umeipata wapi? Eh? Hiyo heshima umeiacha wapi uliyokuwa nayo mara kwanza? Yaani hutaki kujua hata baba yako ameamkaje. Toka asubuhi tumeonana mimi na wewe. Hutaki hata kujua hali yangu. Wewe muda wote unamwaza John tu.
Samahani baba, nimepaniki baada ya kusikia umemsimamisha John kazi na umemnyang'anya kadi zake zote.
Ndio, nimefanya hivi. Je, ulitaka nipate ruksa kutoka kwako?
Hapana. Lakini baba, unawezaje kumsimamisha John kazi? Kumbuka yeye ndio alianza kuipigania ile kampuni toka ipo chuo anasoma, na wewe ni shahidi. Sasa inakuwaje hasira zako za semeni unamletea mpaka John? Kumbuka John hahusiki chochote hapa.
Sandra, usinipande kichwani. Mali ni za kwangu mimi. Mimi ndio niliyetafuta wakati wa jua na mvua. Ndio najua nimpange nani, nimtoe nani na wakati gani. Sio mtu wa kunipangia. Alafu ngoja nikwambie jambo moja. Mimi ndio nimemlea John toka yuko tumboni kwa mama yake bila kujua chochote kwamba sio mwanangu. Na John alipozaliwa, mimi huyo huyo ndio nimemsomesha John mpaka nje ya nchi. Nimehangaika nikitafuta ada yake. Hakuna mtu yoyote aliyenisaidia. Nimemsomesha japokuwa sio mwanangu. Kwa hiyo kuhangaika hivi, lazima ahangaike na lazima aipambanie kampuni. Lakini usijisaulishe, wewe ulikuwa huko unahangaika na Bibi Migomba. Hata pesa tu ya daftari ilikuwa shida kupata, wakati mimi baba yako nahangaika na watu wengine kuwasomesha. Umemaliza darasa la 7, kwenda sekondari tu imeshindikana. Umeshindwa kusoma kwa sababu ya umasikini, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu ya kukosa pesa.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Alafu next time ukifanya kama ulichokifanya, ukijaribu tu kujizuru, haki ya Mungu, kwa sababu nakupenda sana mwanangu, mimi namzuru John. Ukisubutu tu kujizuru, na mimi namzuru John. Toka hapo.
baba.
Toka! Mwenda wazimu.
Sasa John, hivi unadhani hiyo pombe unaokunywa hapo ndio itakutolea hizo stress zako ulizokuwa nazo? Ha?
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umekuja hapa kufanya nini? Mbona unapenda sana kuniandama wewe mwanamke? Au mzee amekutuma? Umetumwa eh?
Hebu achana na huyo mzee wako. Niko hapa kwa ajili yako wewe. Najua una hasira sana. Kwa hiyo niko hapa kukupunguzia hizo hasira zako uwe sawa.
Emsikia bwana, sikia. Ondoka. Sawa. Nipishe. Mimi sitaki mtu wa kukaa naye. Mwenyewe nataka kuwa na utulivu, sitaki mambo mengine yoyote. Sawa? Ondoka, niache mwenyewe. Sitaki hayo mambo bwana. Kama ningekuwa nataka mtu wa kuongea naye ningetafuta hapo, kuna wanawake warembo wengi. Sawa? Sitaki kuongea na mtu yoyote. Naomba unipishe.
Basi sawa. Mimi naondoka. Maana unaona kama vile mimi nimekuja kukusumbua sana hapa. Nimekuja kukupa company tu na furaha. Basi mimi naondoka.
Ah, nenda bwana, nenda. Unipe furaha gani? Nenda, ondoka. Niache mwenyewe. Mimi nimekwambia nataka furaha yako. Wewe vipi bwana? Nipe furaha, nipe furaha. Mimi furaha, furaha. Wewe unaweza kunipa furaha mimi wewe? Nafikiri mimi napewa furaha na watu kama wewe. Wewe vipi?